Lissu agusia kudhoofika kwa afya yake, akiomba kesi yake iharakishwe. Jambo TV imeripoti. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Lissu ameiomba Mahakama ya Rufani Tanzania Masjala ya Dar es Salaam kuharakisha usikilizwaji wa shauri la mapitio lililofunguliwa dhidi yake na Jamhuri. Shauri hilo la maombi ya mapitio ya jinai namba 7203216/2026 iliyofunguliwa mahakamani hapo Februari 24, 2026 linatokana na uamuzi wa Mahakama Kuu katika kesi ya uhaini namba 000019605/2025 inayomkabili, ambapo mahakama ilikatalia Jamhuri kuwasilisha ushahidi mpya wa mmoja wa mashahidi wake. Jamhuri haikuridhishwa na uamuzi huo, ndipo ikaenda Mahakama ya Rufani ambako ilifungua shauri hilo la mapitio ya uamuzi huo wa Mahakama Kuu. Lissu wakati alipowasilisha majibu yake ya maandishi kuhusiana na shauri hilo pamoja na kiapo chake kinzani, amewasilisha pia na hati ya dharura ya maombi ambapo ameiomba mahakama kusikiliza maombi hayo katika hali ya dharura kutokana na sababu tano tofauti alizoziainisha. Moja, kwamba kwa sasa yuko kizuizini gerezani tangu Aprili 2025. Mbili, kwamba Septemba 7, 2017 alinusurika kuuawa katika jaribio la mauaji dhidi yake ambapo risasi nyingi zilifyatuliwa kuelekezwa kwenye mwili wake na kumsababishia matatizo makubwa ya kudumu ya kiafya. Tatu, kwamba kufuatia shambulio hilo la risasi amekuwa chini ya uangalizi wa mara kwa mara wa matibabu na kwamba amekuwa akihudhuria kliniki kwa matibabu na ufuatiliaji wa karibu wa kitaalamu. Nne, kwamba kwa sababu ya kuendelea kuzuiliwa kuwepo kwake gerezani amekosa kuhudhuria ratiba ya lazima ya kliniki yake ya matibabu aliyopangiwa, na kwa kufanya hivyo afya yake imekuwa hatarini kutokana na kukosa matibabu stahiki. Na tano, kwamba endapo ombi hilo lisiposikilizwa kwa haraka, mahakama itambue kuwa ataendelea kuteseka zaidi na kwamba huenda ikapelekea madhara makubwa yasiyoweza kuzuilika kutokana na kuzorota kwa afya yake. Kwa hiyo, kwa heshima na taadhima, naiomba mahakama hii tukufu kwa radhi kuthibitisha ombi hili kuwa la dharura na kuelekeza kwamba lisikilizwe mapema iwezekanavyo, alizungumza Lissu. Sasa amefanya mahojiano hapa na wakili Jebra Kambole na yeye hapa anaeleza.
Na sababu za msingi ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu ameziainisha ni kwamba inaeleweka na iko wazi, kila Mtanzania anafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu alinusurika alipigwa risasi na kunusurika kuuawa na akawa anapatiwa matibabu ambayo ni matibabu endelevu. Sasa kwa tangu amekamatwa tarehe 9 Aprili mwaka jana amekuwa akiwa ndani. Kwa hiyo mara kadhaa amekosa kuweza kuhudhuria hizo kliniki zake. Kwa hiyo kwa sababu ya kushindwa kuhudhuria kliniki zake zinamsababisha anazidi kuwa, tunasema anazidi kupata maumivu zaidi, lakini pia anazidi kutofuata utaratibu wa kidaktari. Kwa hiyo unamsababishia afya yake inazidi kuzorota kwa sababu amekaa ndani muda mrefu tangu tarehe 9 Aprili mwaka jana. Kwa hiyo kama binadamu wa kawaida, kama raia wa kawaida, ana haki ya kupata matibabu ya msingi, ana haki ya kesi yake kusikilizwa kwa wakati. Kwa hiyo hati hiyo ni hati ambayo inaiomba mahakama ya rufaa kuhakikisha kwamba revision au marejeo ambayo ilifailiwa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ni muhimu ikasikilizwa kwa wakati ili mwisho wa siku yeye aweze kupata haki zake kama Mtanzania wa kawaida, lakini pia kama kiongozi wa chama kikuu cha upinzani. Na mahakama ya rufaa ina uwezo huo kwa mujibu wa kanuni ya 4 ya kanuni za mwongozo wa mahakama ya rufaa kutenda haki kwa kuhakikisha kwamba mahakama ya rufaa haitumiki kama njia ya kukandamiza haki za watu au kutofuata utaratibu. Kwa hiyo ni muhimu mahakama ya rufaa ikafanya hivyo ili mwisho wa siku haki iweze kuonekana ikitendeka.
Huu ni mlolongo wa kisheria Jebra, pengine Watu wanaweza wakajiuliza kulikuwa na ulazima gani wa kueleza, ni kama kuna mambo binafsi zaidi ambayo yameingizwa kwenye hii nyaraka na ambayo yametengenezwa kwamba inahusianaje moja kwa moja na kile ambacho kinaendelea mahakamani.
Malalamiko yaliyopo sio malalamiko binafsi, malalamiko ya kisheria. Na malalamiko ya kisheria kwa sababu ni maelezo ambayo anasema ni kwa nini shauri lake linapaswa kusikilizwa kwa wakati, na sababu ya msingi ni kwamba afya yake inazidi kuzorota kwa kutohudhuria kliniki kwa mujibu wa utaratibu wa kidaktari, na hilo jambo liko wazi. Kwa hiyo anapozidi kukaa kutohudhuria kliniki, afya yake inazidi kuzorota kwa sababu inajulikana kwamba ana majeraha na amekuwa akihudhuria hizo kliniki ambazo hizo huduma hazipati akiwa gerezani. Kwa hiyo ni hoja za kisheria na ni hoja ambazo zinaifanya sasa mahakama ya rufaa kuweza kukaa chini na kufikiri kwamba ni muhimu sasa kuliita shauri hili kwa wakati, kwa sababu watu ambao labda kwa historia tu watu wanatakiwa wafahamu kwamba baada ya nyaraka kadhaa kukataliwa, baada ya mashahidi kadhaa kukataliwa na mahakama kuu, ndipo mwendesha mashtaka mkuu wa serikali alipoamua kukata rufaa mahakama rufaa, kufanya marejeo tuseme mahakama rufaa, akilalamika kwamba hajasikilizwa vizuri kwenye mahakama kuu. Kwa hiyo ni kiasi cha mahakama rufaa kukaa na kusikiliza kama ni kweli au sio kweli, na kama sio kweli kurudisha faili irudi pale mahakama kuu liendelee kusikilizwa. Kwa hiyo ni hoja, sio malalamiko binafsi, ni hoja za kisheria.
Na utaratibu wa usikilizwaji kwenye mazingira ya aina hiyo unakuwaje? Kwa sababu watu wamezoea kutoka hoja mahakama kuu ikienda mahakama ya rufani, angalau kuna, kwa sababu ni kesi imeshafika maamuzi na watu wanakwenda kukatia rufaa, lakini kesi hii imesimama kwa sababu tu ya maamuzi madogo ambayo yameamuliwa. Utaratibu wake unakuwaje wa kisheria?
Jambo lililopo ni kwamba tayari kuna shauri limefunguliwa mahakama ya rufaa ambalo shauri limefunguliwa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Kwa hiyo kinachofanyika ni maombi ya kutaka shauri hilo lisikilizwe kwa wakati. Sio jambo la ajabu, ni jambo la kawaida kabisa kwamba kama unaona kuna shauri lina ulazima kusikilizwa kwa wakati, unaomba hivyo mahakamani. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, sio jambo la ajabu. Na utaratibu ni kwamba mahakama ya rufani ndio ambayo ikifanya jambo linaweza likarudi pale chini ikaendelea kusikilizwa ile kesi. Waheshimiwa majaji wale wa mahakama kuu hawawezi kufanya chochote, ni mahakama ya rufaa. Sasa kwa sababu jaji mkuu na maafisa wengine wa mahakama ya rufaa ndio ambao wanapanga hivyo vikao, wao ndio wanaamua wapangaje vikao. Of course huwa wanapanga kesi ya kwanza ndio inakuwa ya kwanza kusikilizwa, ya pili kufunguliwa inakuwa ya pili kusikilizwa, lakini panapokuwa kuna sababu za msingi, shauri ambalo limefunguliwa mapema linaweza pia likasikilizwa mapema zaidi kama kuna sababu za msingi. Kwa sababu huwezi ukaniambia majaji wa mahakama ya rufaa wakae wanaendelea kusikiliza kesi za madai ya watu binafsi wakati wakijua kwamba kuna shauri ambayo inahusiana na afya ya mtu iko shakani, ukaacha shauri ambayo inahusiana na afya ya mtu ukang'ang'ana kusikiliza shauri inahusiana na mgogoro wa ardhi au wa ndoa ambao hauhatarishi afya ya mtu yoyote.